Wa min al-a'mali allati yanbaghi lilmuslimi, na miongoni mwa amali ambazo zinampasa huyu Muislamu, an yahrisu alaiha fil ashri min dhilhijjati, awe na pupa kuzifanya ndani ya siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja, adduau, awe atafanya wingi wa kuomba dua. Kwenye hili 10 mimi na wewe tukithirisheni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, adduau huwa alibadatu, dua ni ibada. Unapokaa ukamuomba Allah jalla fi ula, wewe uko ndani ya ibada Sheikh, na hii ni hadithi sahih, la ghubara fi, hakuna vumbi ndani yake Sheikh. Rawahu Tirmidhi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3247. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3407. Fa'ala al-muslimi, ni juu ya Muislamu an yajtahida fi duai, ajitahidi katika jambo la kumuomba Allah, jambo la dua, fil ashri Dhilhijja, katika 10 la mwezi wa Dhilhijja, wa khasatan, na inakuwa ni khasa, na inakuwa pia ni maalum, fi yaumi Arafata, katika ile siku ya 9, siku ya Arafa, kithirisha kuomba dua ndani yake. Umekaa muda mrefu hauna mtoto Sheikh, ndani ya siku 10 hizi, basi ndani ya ile siku ya 9, siku ambayo ya Arafa, lia. Lia kwa ajili ya Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawajibu. Kwa nini Allah asitujibu dua zetu? Lia ile siku Sheikh, Allah, mimi nahitaji watoto Allah, sina watoto ya Allah, mimi nikiondoka duniani nasahaulika ya Allah, nipe watoto wa kheri, watoto wenye baraka ambao wataufaa umma wako, ambao watawafaa jamii yangu, ambao watanifaa mimi. Lia kwa Allah jalla fi'ula, muombe dua Allah jalla fi'ula. Lakini leo tunalia tunapoachwa na wanawake, tunashindwa kulia kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairu duai, dua iliyokuwa ya kheri, dua iliyokuwa bora zaidi, yaumu Arafata, ni ile siku ya Arafa. Allah jalla fi ula anazungumza na malaika wake wakati huo, anawaambia, angalieni waja wangu wametoka sehemu mbali mbali za ardhi, wamekuja kutaka nini hawa? Wamekuja kuutaka msamaha wangu. Shuhudieni leo na wasamee na waacha huru na moto, wakiwa kwenye viwanja vya hija, viwanja vya Arafa. Wakati huo na wewe ukubahatika kwenda haji, una saumu yako, umefunga siku ya Arafa, umeinua mikono yako, sio kila baada ya swala peke yake Sheikh, wakati wowote unakumbuka, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua iliyokuwa bora ni ile ambayo kwamba utajificha, hakuna ambaye anakuona, uko kwa siri, unalia amama Allah. Lia wakati ule uko peke yako Sheikh. Wakati ule bila shaka dua yako inakuwa ni khalisan liwajhi llah, lia kwa ajili ya Allah. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 3585. Imesahihishwa hadithi hii na Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3274.